Ebana, Snura mama wa Chura, nafikiri watu wengi sana tulikuwa tunamfahamu baada ya kuanza kuimba. Wengi wamemfahamu Snura baada ya kuingia na kujikita katika suala zima la music kutoka katika industry ya Bongo Movie. Hapo awali Snura alikuwa ni mwigizaji mzuri sana, lakini sasa hivi hatumuoni kwenye filamu wala tamthilia, isipokuwa amejikita zaidi katika suala la muziki, na hapo ndipo watu wengi wanapomfahamu baada ya kucheza chura kweli kweli na kuanzisha huo msemo. Sasa unaambiwa bwana Snura amefunga ndoa na yule waliokuwa wanamuita Kibenteni wake wa miaka mingi, ambapo watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba haya mahusiano hayatofika popote, lakini Snura ameweza kutu prove wrong. Mimi naitwa Njovi, endelea kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Sasa bana, unaambiwa story iko hivi. Minu Kalipto, anaitwa Mina, sijui Mina, majina ya Kiarabu hayo. Bwana kumbe yuko katika mahusiano na Snura kitambo kweli kweli, na wamebarikiwa kupata mtoto pia, lakini swala hili ama mambo haya yamekuwa kwa private kidogo kwa sababu Snura amejitahidi kuweka privacy sana katika maisha yake ya mahusiano kwa kipindi chote hiko. Na tukumbuke kwamba Snura alimuiba huyu Minu kutoka kwa Nisha, na tangu hapo basi Nisha hatukuwahi kusikia chochote kuhusiana na maisha yake ya kimahusiano, na sasa hivi tunaona Nisha maisha yake yanaendelea, lakini Snura naye ndo hivyo. Siku ya leo asubuhi ameamua kuingia mzima mzima baada yeye na mpenzi wake kukubaliana na kusoma na tabia muda mrefu. Mwisho wa siku akaja wakaona kwamba wana chemistry, wanawezana na wanaweza wakaishi pamoja. Unajua bwana, mahusiano ya siku hizi usipomjua vizuri mwenzako basi inaweza ikaja kukuletea shida, lakini kwa Snura inaonekana wameshajuana sana. Maana walipoulizwa kwamba namna gani kwenye mahusiano, hata mimi ilinishangaza baada ya Snura kusema wana miaka zaidi ya 5. Wakati tunakumbuka Nisha, labda sina kumbukumbu nzuri, lakini Nisha na Minu walikuwa kwenye mahusiano pia, lakini inawezekana kwa sababu ni kitambo kidogo, miaka inakatika ndugu zangu. So Nisha na Minu walipoachana, Snura akajibebea. Japokuwa pia Minu alipokuwa na Nisha watu walikuwa bado wanamuita Mario Kibenteni kutokana kwamba ni mdogo, young and handsome, si unajua. Na kama unavyojua madada ya mjini mashangingi, maana mionekano ya dada zangu hao wamekaa kishangingi, kishankupe. So unapoonekana na kijana mdogo kama yule, unaonekana tayari uko na Kibenteni, na yule naye anaonekana yuko na jimama. So wameprove watu wrong kwa kuonesha kwamba age is just a number na maisha ya ndoa yataendelea kama ambavyo yalikuwa kwenye mahusiano miaka 5 mingapi. Wamepata na mtoto wa Tanzania ama wa Mbeya wasijue, maana hii bongo bwana sijui ukitaka kufanya secret ukafanyie wapi ili Watanzania wasijue. Tofauti na hapo, siri zako hata kama umefanyia chumbani, umejipiga picha mwenyewe chumbani, utaikuta kwa Mange Kimambi. Lakini for this tunaona Snura amejitahidi sana kuhifadhi maisha yake, kuyaweka private, na mpaka amefikia swala la kuolewa si haba. Maneno yalikuwa ni mengi sana mtaani, wengi wakisema hiki, wengine wanasema kile, kutokana na ile gap ya age iliyopo pale. Lakini mimi binafsi siwezi kusema chochote juu ya age. Sasa hebu drop comment yako afu niambie, hivi ni kweli age is just a number ama tunapigwa hapa? Maana mtu akishapenda mtoto wa kiume ambaye amemzidi umri, basi huu msemo waga unatumika sana kuwalinda. Kwako imekaaje mtazamaji? Unafikiri kweli umri ni namba tu, mahusiano yanamata, ama umri unamata kuliko kuwa na mahusiano? Binafsi yangu mimi, kwangu umri unamata sana sana. Siwezi date na mtu ambaye tumelingana umri ama labda tuko sawa, yani wote tumezaliwa mwaka mmoja mwezi mmoja. Na. Lakini kwa wadada wa mjini wengi tunaona wamekuwa na mahusiano na vijana wadogo, na nitakuletea pia list ya mastaa wa bongo ambao wana date na vibenteni, alafu wanachukulia ile poa, yani wanachukulia ile baridi tu, yani kawaida, wakati kitu imekuwa kidogo ikishangaza. Lakini pia kuna wengine ambao wamekuwa wakidate na watu ambao sisi tunahisi ni wadogo, lakini pengine maumbo ya hawa dada zetu hawa yamekuwa ni makubwa kweli kweli kiasi cha kufanya wao waonekane ni wakubwa, lakini kiuhalisia kiuhalisia wanakuwa ni wako sawa ama hata wamepitwa umri, lakini miili inawaponza. So yote kwa yote hapa mimi ninachoona kwa upande wa Minu na Na huyu mwanadada Snura wameweka perfect match bwana. But all in all tunapenda kumpongeza Snura kwa kutimiza hiyo anaitaga nusu ya dini wenzetu Waislamu, kwamba ametimiza nusu ya dini kuweza kuhakikisha anaepukana na dhambi ya uzinzi na kuweza kuamua kufunga ndoa na mume wake huyo. Na age imekwenda bwana, kwa nini asitafute mtu ambaye atazeeka naye? Unajua kila mwanamke anatamani kuwa na mtu ambaye atamheshimisha. Unajua kuolewa sometimes it's a respect bwana. Watu wengi ambao hawajaolewa waga wanaonekana kama wadangaji, na hii kitu kidogo inawaumiza watu wengi sana. So mimi sijawahi kutilia maanani ama kuona eti ni kitu kinachomata sana. Mimi sijaolewa uniite sijaolewa alafu uje uniite mdangaji. I make sense, alafu mimi sitajali kwa sababu sioni kama kuna ushahidi, uthibitisho wowote eti mimi ni mdangaji kwa sababu tu sijaolewa. Hii kitu ni mbaya sana na imefanya watu wengi ama wasichana wengi waingie kwenye ndoa ambazo pengine hata hawakuwa na plani nazo, ni kutokana tu na kutaka heshima ile, na mimi ni mke wa mtu sasa hivi. Jamani, hii kitu hebu acheni wasichana jamani. Wewe subiri Mungu atakapokupa kufanana naye sawa. Mwisho wa siku unaingia kwenye ndoa kichwa kichwa ambazo ndoa ambayo pengine Mungu hajakuandikia, alafu unakwenda kule unadondokea pua, unarudi unalia. Hii sio nzuri kwa sababu mwisho wa picha inakuja inakuletea madhara wewe peke yako. Wale ambao walikuwa wanakucheka hujaolewa, wao wako zao pembeni wanakula zao bata, lakini unaingia kwenye hiyo ndoa ya mateso kwa sababu tu ya kushinikizwa na watu, kushinikizwa na umma na raia, ni wewe peke yako. So Snura bwana mpaka amefikia swala la kuingia kwenye ndoa, that means amekuwa committed na huyo mtu wake, wamesomana, wamejuana, wamependana mpaka kufikia hapo. Kama Minu angekuwa anataka ama wanapendana sana na Nisha ama wameandikiwa labda wane na Nisha, angesha wana siku nyingi, lakini mahusiano yake Minu na Nisha wala hayakudumu. Umeona eh? Yakavunjika. Lakini alipoingia kwa Snura amekaa takriban miaka 5. Nafikiri hapo unaweza ukaona mapenzi jinsi yalivyo na nguvu, na kama utakuwa sehemu sahihi. Endapo hautakuwa sehemu sahihi, hautachukua round chali. Lakini Minu ameingia sehemu sahihi, hata kama watasema analelewa, unajua mtu kisha kuwa handsome. Yaani mtu kisha kuwa handsome and young, basi ujue wewe utaitwa Kibenteni, utaitwa Mario, majina yote itabidi tu uaccept kwa sababu hakuna namna kuweza kuescape hiyo kitu eh? So ndo hivyo jamani, kikubwa tu tuendelee kuombeana, watu ambao hamjaolewa mpate kuomba na nyinyi mpate waume wema. Lakini haya masuala ya kuingia kwenye ndoa eti kwa sababu watu wananionaje, watu watanisema, wananiona mimi mdangaji, labda wanahisi mimi naiba bwana zao, please don't. Kwa sababu mwisho wa siku kilio utakuja kukilia we peke yako ukiwa kwenye hiyo nyumba yako ya ndoa ya mateso. So mimi sina la ziada, kikubwa endelea kuhakikisha unafuatana na mimi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Till next time, bye bye.